Ndio hiyo imeanza.
Hello, the Lucky Mom family. Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are getting us from. Welcome to our live stream. The Lucky Mom is here. In case you are watching me, just say hi and let me know where you are getting us from. Yeah. So mkiona from the title tu, huyu anaitwa, unaitwa nani?
Stella Kefa Nyakerario.
Stella Kefa Nyakerario. Huyu anaitwa Saudi Arabia Survivor. Si tukuite hivyo tu. So guys, nimefurahi sana because leo nimepatana na Stella. I've been handling her case karibu 3 months imeisha, si ndio? Karibu 3 months. Kuna watu walikuwa wanasema, "Hey, Lucky Mom, wewe umekosa content. Hatujui siku hizi umeenda wapi, umepotea live." Nataka niwaambie nimekuja, kuna cases inafuatilia. Kama ya Stella, I think nilikuwa nimewamentionia last time kuwa aliaga na ikawa shida kurudi.
Yes.
Sasa sitaki kuongelelea Stella sana, mmenizoea. Kuna mgeni mwingine hapo, ako hapo kando. Dem mwingine hapo mrembo sana. Namwambia aingie kwa kamera aseme hi. Ajiintroduce.
Hello guys, unasitaka the Lucky Mum Debra Nyanchoka family. Karibu sana. Kwa majina naitwa Cyprian Oenga. Mimi ni mzaliwa wa Kisii County na ni mkaaji wa Kisii County. Mimi pia ni content creator.
Wow.
Yeah.
Guys, mpaka nimekutana na Cyprian Oenga man. I've made it in life, eh? So tuko pamoja.
Made it.
So tuko hapa na Stella. Nataka at least nikishashughulikia kesi ya mtu akishafika nyumbani. Tulikuwa juzi Tina, leo tuko ya Stella, tulimaliza Anita. At least I feel good. Kuna wale watu wakifika don't say thank you tumefika. But sasa Stella vile aliniambia amefika, nikasema it's good ni make effort nikuje hadi hapa at least aelezee watu in case tunaweza pata kuna mtu pia bosi wake atakufa maybe ama ameshakufa na juu vile atarudi Kenya. Stella ako hapa, nimempatia chance ajieleze. So kama unatu watch, let us know. Kwanza hawajafika 30, let me do a shout out before wafike 30 wale wa kwanza. Wera ni Waweru, hi. Elizabeth Mpendwa here at Nairobi, thank you. Lion Lion Yasmin, hi from Saudi. I think tumeshafika 30 kabla hiyo ndio huwa tunafanya 30 people ndio wakifika 30 ndio tunaanza show, lakini naona wanaenda kuanza wakirudi. So tuelezee kwanza Stella, kuliendaje? Ulienda Saudia lini na bosi wako aliaga lini?
I greet you. Kwa majina naitwa Stella Nyakerario. Mi ni mzaliwa wa Kisii County. I stay in Kisii County. And my location is Nyaura. My village is Omotrumensi. Okay. I traveled to Saudi Arabia in the year 2020, November. I went to my boss. I worked for 1 year, 6 months. So at exactly 1 year, 6 months, the week of Ramadan, my boss passed through a road accident. After Ali passed, I had no sponsor. So after he passed, the family told me we go back to the office to get a new sponsor. We went to immigration office. When we reached immigration office, the first thing I was told is either I get an exit, go back home, or I start a new contract. But I refused to start a new contract and told them I want to go back home. But the brothers of my boss said that I work for them many months, then they will release me. But before that, I was given some papers to sign. I did not sign any paper because they were all written in Arabic. I told the office, the man who was in the office, I'm not signing any paper that is in Arabic because I don't understand anything. They gave me an English paper which was written I should start a new contract so that they give me a new boss from the family, one of the family member, now to become my sponsor. I said no because they wanted me to start the new contract. So they told me they have given me 6 months. I go back, I finish my contract.
Then I go back to the office to get my final exit because re-entry nobody was to give me because my boss was already dead. I worked for 5 months now after my boss has died. After 5 months, it reached now the last month to travel. The one who was paying me wrote to me a text on WhatsApp, akaniambia, "You have only one month to go back home." I told them it's okay then, if I've remained with one month, give me my exit and you pay for me my ticket back home. The funny thing is, they took me shopping, I bought bags, everything. Now the problem was the ticket. They gave me a ticket of 7 kg, which had nothing. It was 870 riyals. That's the ticket they bought. It was 7 kgs only, and I had three bags, the two big ones and the one. The funny thing, yes, the funny thing, they had not gone and taken for me the corona certificate.
Small one.
I didn't have any QR code. It reached the time for coming back home. Wakanipeleka airport. Kufika airport, I don't have QR code. I don't have corona certificate. I don't have exit. I'm just there. The first thing I was asked was the corona certificate. I told them I don't have, but I'd already taken the three vaccines. They told me, "Give us your ID." I gave them, I had it in my phone. Nikawapea ID. After giving them the ID, wakaona ilikuwa ndani already. They used Tawakana to remove for me the certificate. The QR code also they gave me. After that, we reached check-in, 7 kgs. My other bags, I was told to take them back because they had not been paid for. I cried, but I said, "Let me go." After going now, the final exit to go to the aeroplane, I was told I don't have any exit, I don't have re-entry, I cannot pass the airport. I went back. I called them, took me. Now from there is where story ilianza. You tell them to take you to the office leo, they take you 2 hours, wanakataa. Kesho wanakuambia tunaenda kesho, tunaenda kesho, tunaenda kesho. It reached hata chakula imeanza kukuwa shida because they wanted me to work for 3 more months so that they can pay for me the ticket. But me, I told them I just only need exit. We went to the office. When you reach the office, you always given Arabic papers only. But don't sign anything unless you know what you are signing. I told them I need English papers. I was given those English papers. I read what was there. They had asked for the death certificate of my boss. They had asked if I finished my contract, everything, my salary, everything. And there was another one that was written, I should start a new contract with a new boss. I told them I'm not starting. So we took the death certificate, my ID, we started the process. After starting that process, like 2, 3 days, me and the other brother who was paying me after the death of my boss, we were tukawekwa kwa meeting ya duo, the three of us. After kuwekwa kwa meeting, akaulizwa, "Are you ready to release the girl?" Yeye hakuwa anataka, he wanted me to start Yes, but then the man in the office told him, "You cannot force somebody to do what she does not want, and already she has finished the Contract.
A new contract. The contract.
I was asked, "Do you want a final exit or you want to start?" I told them I want final exit. They asked me everything, my salary, everything. When they insert your ID to their computer, it reads everything. I told them, me, I want to go home. So they told me, because they have refused to pay for you the ticket, you'll have to pay for yourself, because then they wanted me to work further. You see, I don't have a sponsor. And this 15 days I was working, nobody was paying me because my contract was already finished, And nobody was there to pay you.
Finished, yeah.
Because even my office ilikuwa ishafungwa. Unapigia huyo anakuambia ofisi yenu ilifanya nini, ilifungwa. Na tukamaliza, akatuambia, "You are free to go now, wakuchukue ufanye nini, Upewe exit. Tena akaanza kusumbua tena, tukatembea like 4 days, anakupeleka asubuhi, anakuambia kesho, peleka asubuhi, anakuambia kesho. Ah, ikafika sasa nikagoma kazi. Akaniambia umegoma kazi, haya. Kafika that it was on a Monday, akaniambia tuende. After there tukafika embassy, labor, tulienda labor offices. Huko ndio watu wenye their sponsors have died, that's where you go. Tukafika huko tukaombwa my ID, tukaombwa death certificate. Vile tulipeana, I was taken fingerprints all. Unaanza na hii, this two, then this four, then this two, then this two. After that it brings everything. Then there are text messages now you are sent to your phone. You are told now you are free to go. It's just a text. They write for you, Stella Kefa has received final exit. Then after that they write something on your passport, that visa in Arabic. They give you your passport. From there I asked from my family. I was from my family back home, nikakatiwa ticket and then I traveled back home.
Okay.
Yes.
So watu wanaweza shangaa kwani Lucky Mama alijuaje ulikuwa Saudi Arabia? Unajua kuna watu watauliza saa hizi, kwani wewe ulimpata wapi? Ama unafuatafuata watu wa Saudi Arabia? So unaweza ambia watu ulinijuaje? How did I come in?
Debra, mom, I call her mom. Mom came in through my brother. My brother is the one who looked for her. And then she connected her to me, is when I connected back to her. That's how we met with Debra.
Yeah, so kuna brother yake anaitwa Moses. He is my top fan, one of my top fans by the way, ako na page. Akaniambia kuna sister yangu bosi wake aliaga, lakini sasa kuna shida, hatujui vile atarudi. Walikuwa wame give up.
Yes.
So nikamwambia kama uko na namba ya agent, I think you should tell people what I asked you, kama nilikuomba credit ilikuwa ni ya ngapi, watu wawe wanajua.
Oh yeah, credit. After you see, she's also hustling, so you cannot expect her to be using her credit every day. I gave her credit of 200. I sent her credit of 200. After that, she spoke to my agent na akanitumia kila kitu vile waliongea. They are in my phone. Everything, every conversation she was speaking with my agent, she was sending them to me. Yes.
Yeah, that is what I wanted people to know, at least watu waelewe kuwa kuna agents wakishasikia mtu wao kuna shida, they want to protect the name of their offices.
Yes.
So they act. Ukiwatafuta, wakati unawatafuta wewe peke yako wanakulenga.
Yes, first of all, when I looked for the first person, I told him that time when my boss died, when I told him, I was told ofisi yenu ilifungwa na akaenda hivyo. The lady, after I told her, she told me your office ilifungwa, I don't know how to help you. Akanipea namba ya boss huyo mwenye ako Egypt, na huyo wa boss ukimpigia na kuambia ofisi yenu ilifungwa, I can't help you. Yes.
So unajua kuna uwezekano kuna wale watu unapata walianza hilo kampuni iliwapeleka, unapata wanakuwa na shida. Kwanza kuna mtu anasema Gesare Jennifer anasema hi from Qatar. Selina anasema from Lebanon. Lebanon kumekuaje? Colette anasema watching from Saudi. That girl look brilliant. Guys, She is.
Thank you.
Eh? We ukimwona karibu kwanza, mi hata naogopa hiyo kizungu itaning'oa meno. You have to bear with me.
Itakugokora.
Itanigokora meno. You have to bear with me. Unajua sometimes you can be brilliant but you are needy and you can't choose papers over something that can put food on the table for you.
Very true.
So ameamua tu, as much as hata ukiona hivi she's somebody who is learned, lakini alisema wacha nijitume, karatasi kwanza zitulie, I have to get something for my family. So amejituma na Mungu amempigania, amerudi, of which we are very grateful for God's work. Kuna mwingine Chirao anasema watching from Iraq. How is Iraq? Kuna kazi muni connect. Shen, Marieta, kazi unasema hapo kwa comment, utaona watu watakuja inbox yako wengi, hata kabla tujamaliza show utaona tu. Janet Metu anasema good job ma'am. So anasema kuna wale watu unapata wanaweza pitia shida kama ya sister yetu Stella, unapata bosi wako ameaga afu unarushwa rushwa kwa relatives. Inakuwa shida.
Usikubali, don't. Usikubali kupelekwa kwa nyumba ingine. Hata vile the way I reached kwa ofisi, the first thing was told, Don't accept to go any other house. Juu vile unaenda huko hakuna mwenye anakujua. Nobody took you there. Where you are being slave trade. Slave. Akuchukua kwa relative wake atafika aseme huyu nifanyie kazi vizuri. He or she will take you to another place. So itafika time you need help.
Sasa
Utaanzia wapi? Because ID unajua zinafika wengine wanaacha ID nyuma. So inafika mahali utasumbuka. Na ukiwa kwa ofisi, my sisters, my brothers, don't say anything that's not in English. Kama uelewi hata utafute tu mtu yoyote. Hata kwa simu ukipiga tu hivyo, hata unapiga picha unaambia this one sielewi. Because huku unapata most of the time wanatumia tu Kiarabu. So utapata umewekewa watu, unaweza ambia una sign contract ya 5 years, una sign kitu fanye nini?
Ujui. Oh. Sasa kama yeye alikuwa ameandikiwa ati aanze afresh.
Eh, kwa nimefanya nianze fresh but nikakataa.
Guys, imeletea shida. So ukipewa fomu imeandikwa Kiarabu, kuwa na msimamo, stand on your feet, sema yenyewe siwezi sign, nipate interpreter ama wakupe yenye imeandikwa English. So watu ofisi zao zilifungwa, ukampeleka kwa agent, tumia hiyo. Kama kurudi shule Flora, tutakueleza tu baadaye, usijali mama. Naona unasema watu waongee Kizungu, lakini unajua kuna watu wengi wanatutegemea, kuna watu kutoka Uganda, kuna watu wanatuwatch countries zenye wanatumia English. Sasa at least tutakusaidia penye hujaelewa, tutachanganya kiasi. So at least we accept your opinion na tunaiheshimu sana. So ikiwa kama bosi wako hiyo ofisi ilifungwa, ukibahatika uwe na namba ya agent ama ule broker, unaweza kupata msaada. Kwa hivyo usiogope juu mwenye ofisi yako alikuwa ni Ethiopia, sio?
Yes.
Sasa akafunga ofisi ya Nairobi akarudi huko Ethiopia. So ndio maana wale wamama walikuwa wanaogopa juu hawakutaka kuanikwa sana, wakasema wacha tujaribu penye tunaweza.
Tunaweza.
Ndio sasa akaweza kupata msaada. So guys, ukiwa na shida usiogope, usiogope kuomba msaada. Tuko hapa sisi ni watu wenyu and we love you. So kabla sijamaliza show, kuna yule mrembo alikuwa ameongea mara ya kwanza, nataka ajiuze to the world. Sell yourself to the world. Cyprian, it's your turn now. Kamera ni yako.
We umeniwekea kamera yote, watu wananiona. Nafanya kwa shy. Anyway, kwa wale watazamaji wa Lucky Mama ambao mko hapa ambao wengine pia mnijui, naitwa Cyprian Oenga, mzaliwa wa Kisii County, mkaaji wa Kisii County. Mimi ni content creator wa Kisii. Yeah, so today Lucky Mama amenicall, but hapo before nilikuwa namtafuta pia, it's like my spirit na yako ni kama ziko tu karibu.
Ziko tu karibu.
So alinipigia simu akaniambia nataka to meet, na mi kiguu changu ndio hicho.
Umefika.
Ndio tumefika hapa, so tunapiga piga story. Nimesikia story kutoka kwa dada yetu ambaye hapa hivi ambayo ni ya kuelimisha. Unajua kuna watu wengi sana tumesikia mara mingi kwa inbox wakilia, "Oh, sipi nimepewa papers ni saini zimeandikwa Kiarabu." Unajua pia kuna kitu sijui ningependa kumuulizia. Kuna vile wasichana wengi wanasemanga huwa wanatishiwa to sign. Sijui kama hiyo jambo ni kweli.
Wanafanya
Hiyo pepa yenye umepewa imeandikwa Kiarabu, huyu msichana aelewi, lakini sasa anatishiwa kwamba sign it's either afanyiwe kitu kibaya.
Wanalazimishwa Kamera ni Stella.
When you reach in the office, the first thing they ask you, do you understand Arabic or English? Vile nilifika huko, the first question I was asked, do you understand English or Arabic? Nikamwambia, for me, I don't understand any Arabic, I want English papers. The mtu mwenye anaweza fanya utishiwe is your boss mwenye mmeenda naye kwa ofisi. You know, huko ukifika wao wanakoroga. But the goodness mimi mwenye nilipata, as they were speaking their Arabic, he was interpreting for me. Was telling me he has said this and this. So wakikulazimisha waambie I cannot sign anything I don't know. Utafika huku upate kitu imeandikwa, you can find even it's you are going to sell your organs. You don't understand anything. I think I have some Arabic papers in the phone. Ni kitu andiko uelewi anything.
You're just seeing things. So you can't start signing anything you don't know. Wewe unakataa tu kabisa. Hakuwezi kosa mtu hata mmoja mwenye atakuelewa kwa hiyo ofisi. Tell the person, "I'm not signing anything that is not in English," because the moment you sign, after signing they take your fingerprints. Anything you sign accompanies your fingerprint. Una sign paper chini, unachukua fingerprints zina kwa computer, na the paper you signed, fingerprints zako zinabaki huko.
Naweka fingerprint.
So at the moment umesha sign, in case of anything huwezi kataa. One, your fingerprints are there.
Juu uliweka mpaka fingerprint.
Two, ukifika kwa ofisi, the first thing wanataka ID yako. ID yako vile inawekwa kwa computer, it reads everything mpaka siku ulisign, the time and your fingerprints. Huwezi uka, you see, that's the problem.
So kuna wenye huwa wanatishiwa, wanaambiwa, so huwezi tishiwa ati lazima lazima.
Mimi sikutishiwa, me I was just asked. I don't want to lie that nilitishiwa, of which I was not. Me, I was asked, "Do you understand?" I said no. When you refuse, they use their phones. Most of them use their phones or their computers. They just translate it. After translating, they use that is in English.
Oh.
You see. Yes.
Okay. Kimam, ni kuna swali, kuna kutoka kwa nyumba ya kwanza msi akakuwa alikataa kufanyiwa relative but akaenda nyumba ingine, but contract inasoma the first boss.
That's a very big problem.
Hiyo itampea shida sana.
Haijaisha.
Lakini first boss sasa ndio atamshughulikia kurudi home.
Alimaliza Hapo itakuwa shida. You see, the first thing, ameuzwa na ofisi ingine. Na it, kutoka huko kama boss wako amekufa, lazima death certificate ule.
Wa kwanza.
Yes. Death certificate ni lazima. Niko nazo hapa. Death certificate ni lazima.
Oh, okay.
Yes.
Sasa
Yeah, the moment inajitia ukienda pale YouTube utanipata na Kisii ambaye Facebook naitwa Cyprian Oenga, TikTok Cyprian TV.
Yeah.
Yeah, so hapo ndio utanipata.
Lucky mama, leo kuna story yangu yote. Hadi ameniona, unajua anajificha sasa. Leo Cyprian amenipata. Yaani kuna nataka Cyprian aulize the lucky mom. Sauti hakuna sauti.
Labda siongeze kwa
Kuna mtu amekujibu hapo.
Ndio hapa juu.
Anasema eli anamaliza na Julai. Arudi Saudi biashara. Sasa ina depend vile umejipanga.
Kama okay, as me biashara na ufanye kitu nijue nataka kuwa biashara gani. Kama bosi wake bado analipwa vizuri na mpesa na I feel like unajua kuna vile unaweza angalia uone huyu bosi wangu anapeleka vizuri. Sasa hapo ni yeye mwenyewe amue what to do. Kama biashara anaona itamchukua vizuri, well and good. Kama anaona bosi ako sawa, well and good.
Lakini kama uko watoto, mama, they need you, need you.
Biashara.
Kama uko na watoto nyumbani, rudi kwanza, bond with them. Meanwhile ukipanga.
Yeah. Na sasa ndio maana nimesema hapo itadepend na yeye mwenyewe.
Wacha tunataka ita depend na yeye mwenyewe.
Juu unaweza mwambia watoto wanamhitaji. What if yeye mwenyewe hajatosheka?
Network problem inakatika katika, hatusikii poa.
Oh. Is okay. So guys, tutaona tu YouTube, tutaweka full video ukiwa una question yoyote. Maybe nataka Eliza ndio mbaya. Any question you ask here tutaenda kuifanya, at least Stella atajibu. Najua hiyo ni very sensitive information yenye watu ambao wakipitia na wako wanajua. Kuna watu wamehangaika hapo sababu kwa sababu bosses wao waliaga na hawajui wataanzia wapi. At least Stella kuna hiyo information. If you have any question, just leave it.
in the